Kichwa changu hakiko sawa, nilipe nisepe. Baba mwenye nyumba ananidai, nilipe nisepe. Leo siko sawa, nilipe nisepe. Zingatia maokoto, zingatia maokoto, nilipe nisepe, zingatia maokoto. Basically, ni kionjo ambacho nakisikia kwenye chorus ya ngoma ya Billnass na Marioo, Maokoto. Nilipe nisepe sio kauli mpya kwenye masikio yako kama wewe ni msikilizaji mzuri wa muziki wa Bongo Flava, kwa sababu tayari kuna msanii ambaye ameshawahi kuimba wimbo Nilipe Nisepe na ilikuwa ni big hit, ilikuwa ni big record. Namzungumzia Belle 9. Kupitia IG yake ameandika kitu ambacho unaweza kukitafsiri kama ni malalamiko, unaweza kukitafsiri kama vile anataka kuwaambia watu, vipi bana, mbona mmefanya jambo fulani alafu hamjalitendea haki? Umeona? So ukisoma baadhi ya blogs utagundua kwamba wanaripoti kama vile Belle 9 anawashutumu kwa namna moja ama nyingine wametumia kionjo au wametumia chorus yake bila ruksa yake, kwa sababu ukiangalia Bongo Trending wameandika Belle 9 anawashutumu Billnass na Marioo, anasema wimbo wao mpya wa Maokoto wamekopi na kupaste wimbo wake wa Nilipe Nisepe. Headline nyingine kwenye hii blog wanasema Belle 9 alalamika kuibiwa chorus na Billnass. So kila mtu anakuwa na headline yake, lakini mwisho wa siku ni hiyo tu sehemu ya Nilipe Nisepe ambayo ipo kwenye ngoma ya Belle 9 ndo unaisikia pia kwenye ngoma ya Billnass ya Nilipe Nisepe, na ni ngoma fulani vya amapiano. Belle 9 ameandika baada ya kusikia amapiano la Nilipe Nisepe alafu uwasilishaji zero, na emoji fulani hivi ya mtu amevaa miwani. So unaweza ukachukulia kama ni malalamiko, unaweza ukachukulia kama vile wametumia Nilipe Nisepe lakini hawajaitendea haki, kama ambavyo wanazungumza Belle 9 baada ya kusikia mapiano ya Nilipe Nisepe alafu uwasilishaji zero. So unataka kuniambia ngoma ya Billnass ni zero? Na Marioo pia yupo humu ndani. Come on Belle 9, acha bwana mambo yako. Afu mdundo wenyewe mbona kama unaeleweka hivi tayari huko mtaani, Nilipe Nisepe.